Bismillahi rahmani rahim. Naendelea na masala ya ibada ya kuabudu jua au mwezi. Tunajua katika dini tunakatazwa kusali nyakati za kutua jua na wakati wa kuchomoza jua asubuhi, na pia linapokuwa jua utosini, yaani dakika chache kabla salati dhuhur. Taimu hizi sala zimekatazwa, na asli ni kwamba kule kusujudu ni nyakati za ibada za watu waliozoea kuabudu jua au mwezi, na ikiwa inakatazwa hata sujudu ya tilawa, unaposoma aya yenye sijda na ikiwa ni nyakati za kuchomoza jua, tunaomba tusisujudu, tuendelee tu kusoma, au wakati wa kuzama jua, wakati wa magharibi. Na kwa hivyo kukatazwa huku ni kwa ajili ya kuto kufananisha ibada zetu na ibada isiyokuwa ya Kiislamu. Masala ya kuabudu kwa jua ni jambo kukuu sana through history. Ukitizama tokea binadamu walipoanza kuumbwa na kuishi katika ulimwengu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemleta Adam akamwelekeza namna gani pa kuabudu na vizazi vya Adam. Lakini hata hivyo shetani hajawacha, ila alishika kuwapoteza watu, na moja katika njia za kuwapoteza, kuwafanya watu waabudu jua, waabudu mwezi, waabudu nyota, vitu hivi ambavyo kwa kuwaelezea kwamba kwa sababu ya nguvu za jua na miale yake na joto lake na pawa yake, na kwamba hakuna maisha bila kuwepo kwa jua, ikawa watu wameona kama kwamba ni jua ni Mungu. Na katika hisi ya zamani, Magiriki zamani walikuwa wakiabudu jua, wakimportray picha kama kwamba Mungu wao ambao walikuwa wakimuita Helios amepanda, anatembea, anasafiri kutoka mashariki mpaka magharibi, alafu na kurudi tena kila siku. Kazi hiyo ni ile kuchomoza na kuzama jua. Na wengi katika through civilization mbalimbali, watu wa Aztec, the Aztec Empire Mexico huko na sehemu zile walikuwa wakiabudu jua pia. Watu wa Mesopotamians ambao ni Iraq ya sasa, hao pia walikuwa wakiamini masala ya jua. Ikiwa Qur'ani imetajia habari ya Mtume na Ibrahim na kuwafahamisha umma wake, kaumu yake, kwamba hivi vitu si vya kuabudiwa, si miungu, mwabuduni Mungu mmoja. Na wakati wa saba kadhalika, wakati wa Egyptian civilization zamani, wakati wa zama za mfalme wa Firaun Akhenaton na mkewe Nefertiti, walikuwa wanaabudu jua na miale yake, wakiona kwamba huyu ni Mungu. Na hata dini ya kuabudu jua walikuwa wakiita Atonism Egypt kutokea karne ya 14 BCE, au Atenism, TO au TE, Aton kama ndo Mungu ni Mungu wa jua. Wengine wakasema la, jina lake ni Re au Ra, Mungu wao. Na taziona picha za zamani namna gani walipokuwa nakaa mfalme huyu na bibi Nefertiti, Akhenaton na Nefertiti na watoto wao wamepakata wakifanya ibada kuabudu jua. Ipo katika mapicha katika mahekalu yao ya kuabudu huko Egypt, dalili za kuonesha kwamba walikuwa katika wenye kuabudu jua, sun worshiping. Wengine walikuwa wakiabudu miungu wanaita solar deities, miungu kama kwamba ni gods na goddesses, miungu wa kiume na kike ambao kama wanamathili, wana represent the sun au zile sifa za jua, kwamba kama nguvu zake, joto lake, power yake. Na mara nyingi wanaportray miungu yao kama Mungu amepanda gari la farasi, chariots, na wakitravel, wanasafiri kutwa, wako njiani mpaka wakizunguka siku ya pili, kazi ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo kila siku, yaani kuja kwa usiku na mchana. Naam. Hata katika Hinduism Hinduism tunajua kwamba na wao pia wamechukulia umuhimu katika kuabudu jua katika vitabu vyao vya Vedas na Rigveda na vitabu vinginevyo wametaja umuhimu wa jua na aina za ibada kwa kuabudu jua. Kwa hivyo Qurani inapokataza kwamba msisujudie jua wala mwezi au nyota, bali msujudie alivyoviumba vitu hivi, kwa ile athari yake kubwa through history, na kwamba umma mingi sana wamepotea na kudanganya kwa masala ya ibada hii, kuabudu vitu kama hivi ambavyo vilivyoumbwa. Na utaona katika picha nyingi za karne mbalimbali, sehemu mbalimbali katika history, utaona namna gani athari ilivyokuwa kubwa katika kuabudu hasa jua zaidi na mwezi kadhalika na nyota.